Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa za uhakika na za kuaminika. Leo tupo kwa ajili ya vitasa, unaweza kusema vitasa plus, siku hii ya Ijumaa Novemba 25 ndani ya uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, ambapo vitasa vitapigwa mapambano 12 ndani ya ulingo mmoja. Baada ya kukaa nje ulingoni, Dullah Mbabe anarudi ulingoni. Mtu kazi Kari Mandonga kuzichapa na Saidi Mbelwa kubwa kuliko mkali wa Morogoro Twaha Kiduku kuzichapa na Victor Hugo Exner kutoka pale nchini Argentina. Haya ni baadhi ya mapambano utakayoyashuhudia usiku huu wa vitasa. Usiku huu wa vitasa tuko live kabisa hapa. Hii ni Real Media, tuko live kabisa katika usiku huu wa vitasa. Pambano ambalo litatizamwa kwa watu wengi zaidi ni pambano la Twaha Kiduku, lakini pia pambano la Dullah Mbabe. Twaha Kiduku yeye tumeona mara ya mwisho ameweza kupigana bondia kutoka pale nchini Misri na kuweza kushinda pambano hilo, na baada hapo Twaha Kiduku hatujaona akipambana tena katika pambano. Kwa leo anarudi tena ulingoni Twaha Kiduku kuhakikisha kwamba anaendelea kuwafurahisha mashabiki wa Morogoro na wadau wa ndondi nchini Tanzania. Leo ambapo anaweza anapigana tena, ni moja kati ya pambano ambalo watu wengi wanatamani kulitizama, kwani kama unavyojua Twaha Kiduku ni moja kati ya bondia ambaye anafanya vizuri hapa nchini Tanzania, kwani mara ya mwisho kupigwa mimi mwenyewe sikumbuki ni lini Twaha Kiduku mara ya mwisho kupigwa, kwani aliweza kupigana na Dullah Mbabe, alishinda pambano hilo, lakini baadaye akaja akapigana tena na bondia kutoka pale Kongo, aliweza kushinda pambano hilo, na sasa lakini pia alipigana na bondia kutoka pale nchini Misri, aliweza kushinda pambano hilo, na sasa anakwenda kupigana tena na bondia huyu kutoka pale nchini Argentina. Kwa hivyo ni moja kati ya pambano ambalo litatizamwa na ni pambano ambalo litavutia watu wengi sana hapa nchini Tanzania, lakini wadau wa masumbwi Afrika Kati, Afrika Mashariki pia watafurahia kuona bondia huyu akishuka tena ulingoni. Hii ni Real Media, tuko live moja kwa moja, tunakupa update zote. Usisahau kusubscribe. Na sasa tuna cha ziada, tukutakie siku njema. Bye bye.